Rais Uhuru Kenyatta Jumamosi hii anatarajiwa kuzindua mpango wa afya kwa wote katika kaunti ya Mombasa licha ya wasiwasi kuhusu changamoto zilizoshuhudiwa kwenye mpango huo wa majaribio. Hii leo maafisa wa afya wamekuwa mjini Mombasa kwa maandalizi ya mpango huu unaotarajiwa kuzinduliwa katika kaunti zote 47. Francis Mtalaki anaarifu zaidi.
Zaidi ya mwaka mmoja baada ya Rais Uhuru Kenyatta kuzindua mpango wa afya bora kwa wote katika kaunti za Kisumu, Machakos, Isiolo na Nyeri, mpango huu sasa huenda ukamfikia kila Mkenya kuanzia Jumamosi hii katika uzinduzi rasmi mjini Mombasa uliowekwa breki na tandavu la COVID-19.
We have consensus on human resources for health. We have agreed that human resources for health are key to UHC, and there is consensus that this is an area that requires joint investment between the national and county governments.
Let us seize this opportunity we have at hand. When we collectively perform better, we not only enhance the experience of our people at our facilities and deter them from seeking treatment elsewhere, but we make them our advocates, advertisers who in turn attract the local investor.
Waziri wa Afya Mutahi Kagwe akilenga ushirikiano uliopo kati ya serikali za kaunti dhidi ya msambao wa virusi vya korona kama msingi wa utekelezaji wa mpango huu utakaopunguza gharama ya matibabu nchini. Haya yataafikiwa kupitia taasisi za serikali kama vile bima ya NHIF na kuiweka Kenya kama mojawapo ya mataifa yaliyoboreka katika huduma za afya.
NHIF has got to set the limits for each activity that happens in the country. You cannot have a situation where an X-ray costs 800 shillings or 600 shillings at Kenyatta National Hospital, 10,000 shillings in a private hospital, and NHIF pays both. That cannot and will not continue.
Kila mwaka mamilioni ya Wakenya husafiri ughaibuni kutafuta matibabu kwa kima cha shilingi bilioni 8. Kaunti zote 47 sasa zikitwikwa jukumu la kuboresha afya nyanjani. Kibarua sasa ni kuhakikisha kuwa maafikiano ya kongamano hili yamemfaidi Mkenya anayetafuta huduma. Francis Mtalaki, Runinga ya Citizen, Mombasa.